Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, awamu ni nyingine kama kawaida, siku ya Ijumaa tunaangazia masuala kuhusiana na vijana, na hivyo basi ndani ya nyumba nina vijana ambao wamefika hapa kunisaidia kuangazia masuala kuhusiana na nafasi yao katika siasa za taifa la Kenya. Na hivyo basi mpenzi mtazamaji, iwapo umejiunga nasi, kumbuka kwamba ni awamu ya pili, awamu ya TV47 ambapo inakujia kuweza kukujuza mengi kuhusiana na hali ya siasa katika taifa la Kenya. Na hivyo basi iwapo unatufuata, kumbuka kwamba kwa njia ya Facebook ni TV47 Kenya, YouTube TV47 Kenya, X ni @TV47. Shukrani za dhati kwa kutegea runinga hii. Hivyo basi nikutambulishe ama niwatambulishe wale ambao ni wageni wangu. Karibuni sana kwanza kwa kuweza kufika.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, tunaye Christabel Ndia ambaye yuko karibu na mimi hapa. Kumbuka kwamba ni naibu kinara wa vijana Kenya Daima Party, ambapo atatueleza mengi kuhusiana na chama hicho. Kando yake tunaye Felix Alois Rajuai ambaye kumbuka kwamba ni mgombea wa useneta Vihiga na pia ni mtaalamu wa masuala ya siasa. Hawa wawili watanisaidia kuangazia hayo mengi na machache ambayo tutakuwa tukijadili. Pia tutakuwa tukimtegea tegea wakili ambaye atakuwa akitupa masuala kuhusiana na sheria ambazo labda tutakuwa tukifungamanisha na masuala ya siasa. Hivyo basi karibuni sana katika runinga yetu ama kwenye studio zetu za TV47. Na Christabel, nitatanguliza na wewe maana wewe ni mwanadada na uko karibu na mimi na tunaangazia masuala ya vijana. Ndio. Kwanza hata kabla tuangazie masuala ya vijana na pia kuhusiana na siasa, Daima Party ama inaitwa Mkenya Daima Party. Tueleze kuhusiana na Mkenya Daima Party, iko inaegemea upande upi, upinzani ama upande wa serikali, na labda inawasaidiaje vijana kuweza kuibuka ama kuingia kwenye ulingo wa siasa?
Asante Bichichi. Kwa majina ni Ndia Christabel. Nimetoka Mkenya Daima Party. Mimi ni naibu deputy youth leader. So Mkenya Daima Party ni chama mpya kwa wenye hawajui. Hii ni chama ya kila mtu, mwanafunzi, corporate world, mama mboga, mtu wa pikipiki, kila Mkenya tunawaita wote pamoja. Mkenya Daima Party ni ya Mkenya, siwezi sema iko opposition ama iko kwa serikali kwa sababu interest ya opposition na interest ya serikali ziko, kuna pale tunaona ni kama zinapatana, lakini Mkenya Daima Party inalilia Mkenya. Inasema tunataka Kenya mzuri. Inaongea kuhusu umoja wetu. Inaongea kuhusu mambo na tribalism, ku end tribalism in this country.
Ndio.
So Mkenya Daima ni ya kila mtu na tunasema sisi wote tuungane tutengeneza Kenya. Na kwa vijana kama sisi, Mkenya Daima inatupatia fursa ya kukuwa mentored hapo. Mnafunzwa jinsi ya kuongea, mnafunzwa jinsi ya kusaidiana kwa jamii, si kupatiwa tu position uonekane we ni kiongozi. Inakupea fursa ya kuinteract na jamii, kusikiza Wakenya. So hiyo ndio Mkenya Daima Party. Na umeona nembo yetu ni ant, inamaanisha resilience na kufanya kazi pamoja. So hiyo ndio Mkenya Daima Party na tunaita kila mtu, we are calling everybody because kila mtu Kenya mzima, Kenya inataka kila mtu, mama mboga, daktari, profesa, pia wewe tunakutaka hapo ndio tutengeneze hii Kenya.
Imekuwa in existence kwa muda upi?
Ni mpya. Naweza sema registration yetu imemalizika hii mwaka, so it's the new kid in town. Yeah.
Shukran sana. Labda nije kwako Felix, maana kwanza wewe ni mtaalamu wa masuala ya uongozi.
Ndio.
Pia wewe ni mgombea wa useneta kaunti ya Vihiga.
Ndio.
Tueleze, na wewe pia ni kijana na kuona.
Ndio.
Tueleze, tunapozungumzia masuala ya ajenda ya vijana, tunazungumzia kweli kuhusiana na ajenda ya vijana ama ni nafasi ile ambayo wale ambao ni wa politicians wanatumia vijana, hasa wakati ambapo tunazungumzia masuala ya vijana? Unahisi vipi nafasi ya kijana imeweza kutambulika vilivyo na bila unafiki ndani ya Wakenya?
Shukran sana sana. Kwanza swali lako ningesema vijana siku hizi nitasema kwamba ni kweli nafasi imetambulikwa na nafasi ipo. Ila shida ambayo ipo saizi ni kwamba kuna wale mabwenyenye ambao wanakupa nafasi lakini bado unakuwa kama kibaraka kwao.
Ndio.
Unaelewa? Kwa hivyo vijana wamekuwa wakipigania hii nafasi, not just in politics, wamekuwa wakipigania nafasi hata kwa kazini, mambo kadhaa in corporate and all that. Hata anavyosema katika party, most of the party, ukiangalia chama vyama vingi utapata vijana wapo wanatumika kutengeneza vyama, kuregister watu wakuje wajoin vyama yoyote, lakini Pale mbele ukiangalia the party leaders na wale hauoni kijana. Kwa hivyo vijana wanapewa nafasi. Ukishampa kijana nafasi, mwenyewe anakupa nafasi kwanza. Akishakupa nafasi, anakufanya sasa wewe unakuwa kama mbaraka, kwamba ndio nimekupatia nafasi ya kufanya kitu fulani, ila utatenda tu kulingana vile mimi nataka.
Ninataka.
Unaona? Kwa hivyo imekuwa ni jambo ambalo limekuwa likisumbua sana. Kwa sababu vijana kama mimi nimekuwa nikikaa chini alafu napiga hesabu, nafikiria, naona itakuwaje unipe nafasi lakini bado unipe tuseme instructions on how to work.
Instruction.
Then inamaanisha umenipa nafasi just for PR purposes, lakini anayefanya kazi ambayo unataka mimi nifanye ni wewe mwenyewe ambayo ni mzee. Kwa hivyo utasema wakati huu vijana wameinuka zaidi na wametambua kwamba hawatakuwa tu vibaraka. La, ni wakati wao kuna msemo unasema they have been in the process of the making, but now they are the makers.
Aha.
Yes.
Na ningetaka pia utuweke wazi, maana wewe ni mgombea, unagombea kupitia chama kipi na labda chama hicho kinainua vipi kijana kwenye ulingo wa siasa?
Shukran. Saizi mimi nagombea kiti cha useneti pale Vihiga County.
Ndio.
Vihiga County ni kaunti ambayo nambari 38.
Ndio.
Ni kaunti ambayo ina vijana, na kwa muda kabla nigombee, nimekuwa unajua nilisomea Vihiga na nilipokuwa nikisoma pale nikatoka nikakuja Nairobi kutafuta kazi.
Ndio.
Nikapata kazi na nikarudi Vihiga. Kurudi Vihiga nikatambua kwamba vijana wengi wamekuwa wakishasoma wamepata seme they are now well advanced and all that. Wanatoka makwao wanaelekea kule seme maybe Nairobi, Mombasa kutafuta kazi. Je, wanaachia nani Vihiga County? So hivyo basi nilipoangalia nikaona then it's time for us tuweze kuziba lile pengo.
Naam.
Na saizi nagombea kiti cha useneta under ODM.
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 Ehe, ODM gani? Maana tumeona mpasuko wa ODM, kuna wale ambao wako kwenye Linda ya Mwananchi, kuna wale wako kwenye broad based. Sijui wewe uko upande gani?
Kuna ODM nyingine umesikia isipokuwa ODM moja?
Utuambie yenye uko.
ODM ni moja.
Ehe.
ODM ni moja, hamna ODM nyingine.
Unaunga serikali mkono?
Naunga serikali mkono. We are in a broad based government.
Aha.
Sawa sawa.
Ndio. Ehe.
Na kuwa kwa ODM nafurahi kwa sababu ni wakati ambao unajua watu wengi walikuwa wameegemea. Nataka tu nikurudishe nyuma kidogo tu.
Ndio.
Baba Raila Odinga, wacha alale vyema mahali ambapo yupo, alikuwa ameshikilia watu wengi mkono. Nataka kueleza vizuri.
Naam.
Ndio maana yake naongelea kuhusu mabwenyenye fulani.
Ndio.
Alikuwa ameshikilia watu mkono sana. Watu ambao walikuwa wanasema kama ni wewe unataka kuwa MP, anakupa unakuwa MP. Alipoondoka, si vizuri aliondoka ni sawa, lakini alipoondoka kuna wale ambao sasa walitetemeka. Akasema okay, nimekuwa nikishikiliwa mkono, sasa hizi inabidi mimi mwenyewe nijitume. Unaelewa? Mimi mwenyewe nijitume. Sasa imefika mahali vijana wamesema nao baba hayuko. Sasa sisi tupo. Na wengi wanasema oh, baba alitufunza politics akatupeleka akatufanya, lakini sasa wengi wame step in. Wamesema mimi naingia ODM. ODM ni chama ambacho unakifahamu, chama ambacho ni in Eastern and Central Africa is the biggest party. Let me say it again. I'm very proud of that party. Na saizi kimetoa nafasi kwa vijana. Ila tu nasema kwamba kuna vijana ambao ndasema sitataja, kuna wale ambao wanaona hii nafasi unayonipa labda utaimanage, utaweza kufikiria sijui unataka nifanye vinafanya. La, ODM imetulia na imesema yule ambao tunapatia mwenye anataka, mwenye ana let's say who is qualified to be an aspirant ndio anapewa kiti.
Naam, shukran.
Ndio.
Ndiye ningetaka kuuliza, katiba inaruhusu kijana kuwa kwenye uongozi na kuwania nafasi za uongozi, lakini ni kwa nini mara nyingi tunaona vijana hawajaweza kutokea? Wanatokea sana wakati wa kampeni na wanatumika sana sana na hawa wanasiasa, lakini kwenye meza za kufanya maamuzi bado hatujaweza kuwaona hawa vijana. Labda kwa mtazamo wako utasema ni utayari wa vijana kukubali kile ambacho wanaitiwa ama mwito wao kuingia kwenye ulingo huu wa siasa, ama wamezembea?
Okay, nitaanza kusema kwamba vijana uongozini, ukiangalia Kenya na Africa, you have to fight for your space. Hakuna mtu atakupatia hiyo kiti for free. Hakuna mtu utalala hivi upatiwe. 'Cause ukiangalia no one anatumentor. Unaangalia, so unaona kama mtu amesimama kama governor anataka kuwa senator na umri wake amezeeka, vijana wataingililia wapi?
Ehe.
So vijana Kenya naweza sema ni you take charge. Uongozi wa Afrika ni unaupigania until ikuje kwa mkono yako. Shida ingine na vijana Unaona kama we are not mentored. You don't know, haujui the do and don'ts kwa siasa. Na pia siasa ingine yenye inatulemea kama vijana, siasa ya emotions, na tunadhani kura ziko online, lakini kura ziko ground. Unaona? Kitu ingine, hii generation yetu hatutaki kukaa chini kuambiwa tu hivi ndio kuko. Tunadhani because yes, it is our time, it is our season, but every season needs preparedness. Are we prepared for this season? Because hii season ikikuja and you are not prepared, tutapoteza hii season. Tunasema tunaenda Vision 2030, but inaweza kuwa Vision 3020 if vijana hatutakuwa serious. Mentoring, kitu ya kwanza ni ongelesha wazee, kenye unaambiwa isikize. Ukiangalia from the opposition, from the government, I think kuna vitu sisi vijana tunaweza soma. Kitu ya pili nataka kusema vijana, hata kama tunasema kuna mtu hatutaki kwa hii rais, hatufai kutumia emotions zetu tuseme hatumtaki na hatumtaki na hatumtaki. If something is bad, we don't remove it. Tunafaa tuangalie venye tutaitengeneza ikuwe mzuri kabisa. But hiyo ndio kitu nataka
Unamaanisha nini hasa wakati ambapo tunasema serikali?
nasema kama example, tumeenda tu, watu wanasema rais wetu aende.
Tuweke wazi. Ndio.
Options tunapatiwa, mimi kama Ndia, I don't feel they are the right options because Kenya wanatupa, oh, their agenda, their manifesto. It's not for Kenya. Inakaa ni manifesto ya individuals kwa sababu hauwezi niambia tunatoa Ruto tuweke mtu kwa sababu ametuambia nikikuja hamtakufa, mambo na rights. Wakili wako, kuko na KDF, kuna polisi. You know, if everybody worked in this country, Wakenya tutalindwa. Kama rais unakuja unatuambia ina na pia huwezi tuambia ajenda yako ni huyu atoke mimi munieke. Hakuna kitu kama hiyo. So ni unatuambia mimi mkinitoa kama SHA haifanyi kazi, mimi nikiingia hivi na hivi na hivi, hii ndio marekebisho nitaleta. Kwa vijana kama senator, unataka kuwa senator, unataka kuwa governor.
Naam.
Umeangalia shida ya Nairobi, hauwezi tuambia unataka kuwa governor juu uko DCP na DCP ndio chama yenye iko sahi. Unaona, vijana, be mentored and no, just because wewe ni kijana haimaanishi you qualified for leadership. Leadership ni kitu yenye tuna, leadership ni something that you give to the society. The society itakureceive na uwafanyie kazi, utawasikiza. Kwanza kusikiza wananchi. Hiyo ndio kitu tunaweza sema vijana. But in our party, as we have been mentored by them, our party leader John Thuo ni kijana kama sisi. Mnawekwa pahali, mnaongeleshwa, mnaanza kutayarishwa. Ukienda kuongea na mama mboga, amekwambia ndio shida yake, unarudi unapatiana feedback. By the way, kwa hii area yetu, kama mimi ni wa Kimbo, watu wa Kimbo wanasema hivi. So hata kama kuna aspirant kwa hiyo area, hiyo region yetu, naweza mwambia, by the way, mimi nimeongea na watu wa Kimbo na hivi na hivi ndo wamesema. But the problem is we are not mentored, we are not prepared, because tukipatiwa uongozi and we are not prepared, I think we will take this country to a worse place than it is.
Ndiye ningetaka uniweke wazi kidogo, maana umesema bado hamjakuwa mentored na kuelekea mbele mnahitaji watu ambao wanawamentor, na ukasema kwamba kinara wenu wa chama chenu cha Kenya Daima Party, Mkenya Daima Party, yule ambaye ni kinara ni kijana tu, lakini mtaangalia nani hasa mngehitaji to mentor you, maana mnahitaji mtu ambaye atawamentor. Kwa hawa ambao ni vigogo wa siasa, labda kuna mtu ambaye mnatazamia kwamba akaweza kuwa mentor, maana mmesema kwamba ni kweli kinachokosekana kwa sasa ni vijana kuwa mentored.
Okay, wacha niseme hivi kwa kukuwa mentored, kuangalia mi mtu mwenye nimekuwa nikimwangalia online na naona sauti yake inalingana na yangu ama sauti ya vijana, ni mtu kwa jina John CW. Akituambia shida zetu, anatupatia no solutions. Hawa vinara wote kuanzia opposition, nianze kuwataja, Sifuna, Babu, wote ni wazuri, wametumikia Wakenya na tunashukuru. But swali ni kila mtu si anajua shida ya Kenya. Hata wewe nikikwambia saizi utaniambia zote, but hamwezi kuja mkutuambie solutions, ala mnatuambia shida na mtupe solution. Alafu vijana, if unasimama kwa rally unatusi rais, unajua whatever you give us as a generation, we receive it and tunai multiply. Ni kama venye ukipanda sahii hapa mti wa maembe, huyu mti itatoa matunda mengi. Kama mimi ni nataka kukua rais, lakini huyu rais mwenye amekalia hiyo kiti nasimama na mtusi, unatuambiaje kama hii generation hakuna heshima? Whether unapenda Ruto ama umpendi, huyo ndio rais na heshima lazima umpatie, kwa sababu hawa viongozi wako sahii wanatuambia tu, oh, SHA haifanyi kazi, affordable housing. Imagine unaambiwa ati kuku haiwezi panda stairs.
Like, is that the agenda we want for this generation? Because hiyo si agenda. Mi nataka rais mwenye atakuja atuambie, yes, Kenya kuko na shida, barabara kuko hivi, hospitali kuko hivi, but mimi nikiingia nitaanzia hapa na nitaungana na watu wengine tufanye kazi pamoja. Mentorship ni si lazima ukaribie rais, naweza kuwa na kufollow na kenye unasema ina mentor. Kama mtu anisikize sasa, asikie kenye huyu msichana amesema, if I follow her there is something I'm getting. Sometimes we think being close to a leader ndio kukua mentored. You can be mentored from afar.
Aha, great.
Yeah, thank you.
Nije kwako Felix, anatoa mawazo ambayo ni nyeti sana kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027 na pia hasa kutoka kwa kijana. Wewe pia ni kijana na mgombea na mwanasiasa ambaye anataka kukita mizizi kwenye siasa. Amezungumzia swala la tunataka ndio, ama vijana wanasema ndio tunataka yule ambaye ni rais ama serikali ya sasa iondoke, lakini the alternative itakuwa ni nani? Sijui wewe kwa mfano wako, kwa kuangazia kwako kama seneta, ni kama vile wewe unaenda ukizungumza na watu wa Vihiga, ni kwa nini wakuchague kuwa wewe ndio seneta wao? Utaleta mabadiliko yepi kwenye kaunti hiyo, yale ambayo labda seneta ambaye ameketi kwenye kiti bado hajaleta?
Kusema ukweli nasema hivi, siasa saizi imebadilika kidogo. Sio kama ile ya kitambo kwamba kwa sababu una jina kubwa ama una mali tutakuchukua wewe ukuwe labda seneta wetu. La. Siasa saizi ni watu ambao wana maarifa sana.
Aha.
Vijana ambao wamesoma, wanajua kutafuta, wanajua kukosa na wanajua kupata.
Naam.
Unaelewa?
Naam.
Kwa hivyo unapoenda kuongea nao, usiongee mambo ambayo yako over and beyond. Let me talk like that.
Aha.
Ongea mambo ambayo hao wenyewe wanayapitia papo hapo.
Ndio.
Unajua wengi wanafikiria kukuwa seneta ni kwenda tu unaenda unakaa kwa ofisi kule Nairobi, wewe una implement tu budget, unapigania jimbo lako, mara sijui nini. La. Seneta, after umepigania hiyo pesa imeingia katika kaunti yako, je, si una jukumu lako wewe mwenyewe kutoka uende kule kwa kaunti uone kama hiyo pesa inatumika vizuri vilivyo? Lakini seneta wengi wamewekwa wapi? Mfukoni na magavana.
Aha.
Uelewa? Ukishakuwa mfukoni unaambiwa hata usije, mimi nitafanya kazi. Mimi ni mtu ambaye hata nilikuwa naambia watu kama kuna pesa ilipita ya kuinua vijana, takuja niulize wananchi, kuna pesa ilipitishwa kuinua vijana wa hili eneo, mlipata? Mlipata? Na nitawaambia ilikuwa pesa ngapi? Kwa sababu at the end hawa ndio watu ambao unaenda kukua nao kila siku, watu ambao una lead. I'm leading with purpose. Kwa sababu kuna wale una lead kwa sababu tu umepewa cheo, unaripoti kwa chama, unaripoti kwa watu na mambo kama hayo.
Kweli.
Kitu cha pili, dadangu ameongelea about mentorship. Mentorship ni kitu cha maana sana.
Ndio.
And let me tell you, saizi vijana wengi they have been mentored online, by the way. Si ati kukaribia mtu. Unajua zingine tunaonanga watu wanaenda pale wanazunguka wanaongea mbaya kuhusu rais vile alivyosema, wanatusi watu kadhaa. Alafu najiuliza, mtoto wako akishaketi mahali pia anaangalia hiyo runinga, anapotazama hiyo runinga vizuri, ama anapitia pale mtandaoni, anaona umeongea mambo makubwa makubwa kuhusu rais.
Mtandaoni.
Na pale shuleni wanaambiwa, shuleni anaambiwa inafaa umheshimu kiongozi, usiongee mambo ya kiongozi. Kama ni kumkosoa, mkosoe kwa uzuri na umkosoe ukimpa nini? A solution. Lakini hebu niambie, nani umesikia akipeana solution? Hamna. And if there's somebody ambaye mimi nimekaa chini nikamsoma sana, ni rais wetu. Rais si mtu hivi hivi, mimi sitakudanganya. Politics zake si za hapa. Juzi akaambia watu, nyinyi pigeni tu kelele, lakini sijaanza siasa. Watu wakacheka. Huyo mtu hajaanza siasa. Atakapoanza siasa, ndio maana unaona kila mahali anakuwa na fungamano. Anasema fungamano la juzi alikuwa na ya health, right? Akasema health, this is where we are, this is what we are doing. Na hata akakubali kwamba yes, kuna kitu kama mafuta fulani hatujaweka kwa health, kwa SHA, mambo kama hayo. Ashakubali. Unajua unapokuwa, kwa mfano, kama wewe ni mzazi, before ukuwe mzazi lazima ukuwe na mtoto. Even before kuwa na mtoto labda lazima ukuwe na mchumba. It is the steps that you have to go through, right?
Kweli.
Na unapo go through these steps, kuna mahali unaweza kosea kidogo, kuna mahali utakuwa vizuri, lakini ninapokosea nahitaji nyinyi ambao wako karibu na mimi wanaozunguka mniambie, ndugu we, ni kweli umeingia kwa hii, lakini ifanye hivi. Sasa tunapokosea unakimbia kwingine unasema huyo mtu alisema hatafanya, hatafanya. Mara ngapi umekuwa hata wewe familia yako, mtoto wako nitakununulia baiskeli, lakini hukumnunulia.
Hujanunua.
Uelewa? Kwa hivyo mpe rais nafasi. Na mimi kama mgombea wa ODM juzi nilikuwa na CS Oparanya na nikatembea naye Vihiga kabisa.
Na alikuwa ananiambia, sasa kuna mahali nisimama nikaongea kitu mbele ya wananchi, akaniambia umeongea vizuri, ila kuna kitu ambacho hukusema ama ulikisema lakini hukukitoa vizuri. Unaona, that's what you call mentorship. Nasema ODM imeanza kufanya that mentorship kwa vijana kama sisi. Unajua kutembea na CS the whole county for a whole day, ananipatia platform, si kwa kanisa, sio kwa kongamano, ananiambia ongelesha wananchi, waambie utawafanyia nini. Sio kama ODM kwanza, ananiambia ongea kama wewe mwenyewe, waambie utawafanyia nini, alafu baadaye waambie sasa uko wewe binafsi.
Binafsi. Aha.
Uelewa?
Na ningetaka pia kabla uendelee, ningetaka pia unijibu, unataka kuwa seneta kwa ajili, maana wewe ni kijana, unazungumza kwa niaba ya vijana, unataka kuwa kijana kwa ajili ya ajenda za vijana au soko lako kubwa ni vijana la kura?
Ndio. Ndio. Kwanza unapokuwa unawakilisha watu, kwa mfano, sitasema ni ajenda ya vijana kwa sababu Vihiga County ina kina mama, kina baba, ina wazee na kuna vijana. Uelewa? Kwanza unaposimama mahali lazima uangalie. Ukiangalia most of, naweza kusema kwamba vijana wengi walitoroka Vihiga wakaenda kaunti nyingine kutafuta riziki, sawa? Lakini sinafaa kwanza tuwaregeshe hawa vijana warudi kwanza nyumbani. Inamaanisha walipokuwa nyumbani hawakuona kaunti ama hawakuona kama watainuliwa vizuri. It's like their agendas hazikuwa considered right away. So kama mimi nasimamia vijana, vijana ndio watu ambao watainua jamii. Kwa nilikuwa naangalia miaka 10 zijazo, je, Vihiga itakuwa na a productive people or not? Unaelewa? So nilipoona ajenda za vijana nikazicombine na za kina mama na za wazee, kwa sababu kijana akiwa ana kazi ama amejiandika kazi ama kuna kitu ambacho kinampa hela, atakuja ainue mama yake. Mama anapopata anainuliwa na kijana, hata baba hatakuwa na shida ama stress. Vihiga, it is a very big county. Let me say that. And miaka ambayo zimepita imekuwa ni kaunti ambayo haitoi, inakula sana. Let me use English. It is not most of producing. It is more of consuming.
Aha.
Ila tuko na kila kitu in Vihiga. Tuko na agriculture is most of the sema, ni eneo ambayo ni kubwa sana ambayo vijana wamejitoa, vijana wengi na wajua. Kuna ma MCAs vijana ambao wamejitoa, kama mmoja anaitwa Mr. Olonyi. Ameenda akatafuta vijana akasema, hebu tuanze kupanda miche, tuanze kupanda avocado, tupande sukuma ili tufanye nini? Baadaye sisi wenyewe tuwe na hela. Sasa tusitegemee serikali ama tusitegemee watu fulani. Je, sisi kama county ni nini tutakachofanya ili hawa vijana wazidi kufanya kazi kama hiyo? Unaelewa? Kama ni kazi ya kiufundi, yes, wamesoma kiufundi. Muona taarifa ukisema, ukiongelea about kiufundi, wamesoma, wataenda wapi? Inafaa kuwe na kama ni funds ziko, akishasoma the top 3. Kwa mfano sisi tuko 6 constituencies ama yeah. So out of these 6, naweka Tiriki mahali hapo juu pia inafaa tukue ndani. Out of all this, je, utachukua wangapi? Utawapa hela ngapi? Utawapa nini ili wasingojee kuandikwa kazi? Ni kwanza waanze kutengeneza kazi yao mwenyewe, wao wenyewe, kujiajiri, unaelewa?
Kujiajiri.
So papo hapo, hiyo ndio ajenda ambayo mimi niko nayo pale Vihiga County. Kwa sababu ukiinua kijana warudi kwao nyumbani, watengeneze jimbo lao, basi jimbo litainuka. Na kina mama, let me tell you, Vihiga it has a ukiangalia wazee na kina mama sio wale very youthful, no, ni ambao wako 50 and above. Unaelewa? Watu ambao wategemea kilimo sana. Kilimo ndio wategemea sana Vihiga. Je, mbolea itapatikana? Je, miche itapatikana?
Naam.
Unaelewa?
Shukran. Ndia, ningetaka kujua maana nafasi ya vijana hasa wanasema kwamba kufikia sasa uongozi uliopo ni uongozi wa wale ambao wanawaita ni wazee. Na wanasema kwamba ni wakati wa vijana sasa kuongoza. Na wengine wanasema kuongoza sasa si ati vijana ni viongozi wa kesho, ni sasa hivi. Chama chako labda kimepatia vijana, idadi ya vijana wangapi kwenye maamuzi ya kufanya wakati ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi, na labda maana wanasema ni viongozi wa sasa si wa kesho. Mko vipi, mmejiandaa vipi?
Oh, asanti kwa chama yetu. Mambo na kupatia, like now I'm an interim, bado hatujapatiwa hizo position zenye watu watapatiwa, but what I can say ni chama yetu mostly ni Vijana ndo tumejaa. Actually tuko wengi, vijana ndio wengi.
Kwa wengi.
Na yes, ni sahihi. Hiyo ndio kitu nataka kusema, ni sahihi, ndio muda wetu kama vijana. But my cry, ama what I can say, I think nitasema contrary, it is our time, but I think we are really misbehaving and inakuwa ngumu watu kututrust. Let me start. Nimeangalia juzi juzi Youth League ya DCP, naona youth lead wao Thega anasema vijana wenzake wawili wanataka kumtoa kwa hiyo position.
Ehe. Vita vya ndani kwa ndani.
Umeelewa? Vita vya ndani na ni vijana sisi wenyewe. Imagine hiyo ni party yenyewe na tukiingia kwa parliament. Umeelewa? My cry ama kwa Wakenya, Kenya naweza waambia ni mkiangalia vijana, look at the character. Look at what that person stands for. Angalia Kenya huyo, unajua naweza waambia sasa maneno matamu mbele yenyu, lakini uko chini fanyeni uchunguzi, kwa unaona hadi hao viongozi ukiongea na watu wenye wamewakaribia wanakwambia, "Hey, unaona Ndia, hey, anakuanga na kiburi. Unaona Ndia ni muongo. Unaona Ndia anakuanga." Unaona hizo vitu mnaambiwa, do not take them lightly. Huyo ndio huyo sasa. So vijana Kenya, yes, hii ndio muda wetu na najua ni muda wetu. Tutoke online. Hiyo ndio kitu ingine nasema, tutoke online because kama unasimama kura itafutiwi online.
Siasa za TikTok.
Siasa za TikTok, siasa za X, tuende ground.
Ehe.
Tuende kwa watu tuwaongeleshe. Hata kama hatutakuwa na vijana, because sisi tuko wengi saa hii, hatutawekwa wote sahi, but let's have a representation. Vijana nataka kuambia, ukipewa kura, si position, you are a representative. Unajua huku uongozi wa Kenya tunaonanga kama ni position na ni wakati wako kutoka block. Hapana, you are a representative of your people.
Ehe.
Ukifika huko mbele, kumbuka kwenye ulitoka. Si tunasemanga tulitoka mashambani tukuje mjini, lakini tusisahau. Lakini viongozi wetu wanasahau wingi pale walitoka. Na ile chama yenye iko pia, shida ingine inakuja kwa chama ni ukiingia kwa chama upate uongozi ama hiyo position, you work for the party. You stop working for the people. So unapata vijana, yes, tunataka kuingia kwa hizi chama kubwa, lakini tukipata hiyo uongozi unasahau watu wako. Mi nasema ama mi nilikuwa nasemanga hivi, ingia kwa hiyo chama, but ukiingia hapo kilio yako ni watu wako. Party iko na, yes, party iko na, hata pia angalia kiongozi wenyu ni nani. Ukiona kiongozi wenyu ni tribal, ukiona hiyo chama yenyu mnaambiwa sijui 200,000 ndio upate hiyo, see, that's already a red flag ya kuingia hiyo chama. But vijana wanaona, ukiona mtu he's ready to pay anything ndo aingie apate hiyo position, inamaanisha akiingia kwa hiyo position he will do everything kujibenefit.
Aha.
So vijana, my cry, na vijana si ati mimi 23, 21, vijana ni wa 35. Kuna watu wanakaa 40 na wanakaa vijana. Unajua tukisema vijana mnaona maybe 21, 22. Hapana. Kijana ni as long as you have the strength to serve this country, we give it to you. Hiyo ndio mimi nitasema, but hii ndio our time and let's take it and let's not misbehave. So unaona vijana wanatusiana social media, ati mimi nikikuja TV47 nikiongea hivi kuna mtu atakuja sema lazima ni reply Ndia. Hapana, uongozi si hivyo. Uongozi si kureplyiana. Uongozi ni representation. Tutakukumbuka aje? Ukiingia wamama wanalia kijijini. Ukiingia hapo utawafanyia nini? Because that is what the Kenya we want. We want a Kenya of change. Hatutaki siasa mingi, because hii siasa tuko na alafu emotions. Tuliingia tukisema sisi si tribal, si tulisema hivyo? Sasa tuko wapi kama vijana?
Ehe, Gen Z.
Kila mtu amesharudi to their tribal cocoon. Tuliingia tukisema tuko united. Sasa hii Gen Zs wa UDA na Gen Zs wa DCP, ama hiyo one term na two term. Mtu wa one term haizi ingia group ya two term, utatusiwa. Imagine those are the leaders that wanataka waende parliament. My question is, if you cannot agree in a WhatsApp group na mnatusiana, how will you agree in parliament? Umepewa representation, umesimama, wazee wamekaa chini, umepewa opportunity ujiongee. Badala ya kujiongea kama kijana, umeweza kusema, oh, unajua rais wetu, kuna pale ukifika ni wewe, ongea wewe mwenyewe. Mimi kama Ndia nitafanyia hivi watu wa Ruiru, nitawafanyia. Unaona rais atakuja huko mbele.
Na tunajua upinzani upo kwa ajili ya kuwajibisha serikali. Utasema ni makosa ambao wanafanya wakati ambapo wanawajibisha serikali, hata vijana wakati ambapo wanaenda wanajitokeza kwenye maandamano kushinikiza serikali ifanye mawili matatu ambao wanahisi kana kwamba hayaendelei Vizuri. Hilo utasema vipi kwa ufupi tu?
Kwangu sioni kama kuna makosa juu kama hii serikali iko na makosa mingi yenye, but the way we are doing it, sasa hapo ndio tuko na shida. Tumeagree, yes, hii serikali haifanyi kazi. What do you do about it? The only way we can change governance and leadership in this country ni kwa ballot. Tuliona Ol Kalou, uliona wazee ama vijana? Tuliona wazee.
Ndio maana nikauliza pia swali la kwako Felix kidogo. Itakuwa ni ile ambayo ndiye anasema ndio kwenye TikTok vijana wanazungumza, lakini wakati ambapo inakuja to the real life, Mambo kama kwenye ballot hatuwaoni.
Ballot.
Maana case in point ni Ol Kalou. Ilitegewa sana kuona vijana jinsi ambavyo watakuwa wakifika pale kupiga kura, lakini kidogo hatukuweza kuwaona. Sijui kauli yako itaendanisha na Ndia kusema kwamba vijana wana kelele tu kwenye mitandao, lakini kufanya kazi huko nje ama kwenye ground hawaonekani.
Acha niseme kidogo tu, kidogo tu, nieleze kidogo. Ukiangalia vijana, nasema hivi, ni watu ambao nilisema they are very smart and very loyal. But ukiangalia katika majimbo ama those county government, vijana wengi walikuwa wameondoka, wameenda kuregister from there mtaani.
Kwenda mtaani.
Kwa hivyo lakini kwamba ukweli saizi vijana wameamua kurudi nyumbani. And I think less than three, is it 347 days now? Utaona mabadiliko.
348.
Vijana 48, 47 there. Vijana wanarudi nyumbani kupiga kura.
7. Ndio.
Ndasema kwamba the reason why umekuwa huoni vijana katika now ballot is this. Unajua vyama ni vizuri, sijakataa. Na ningeomba mtu yote ambaye anasimamia vyama anisikize vizuri. Peeni vijana nafasi. Mi mwenyewe sema ukweli, mimi sina milioni. Mimi hata nikachukuliwa saizi niambiwe what is your net worth? Nawaambia net worth yangu ni nyumba yangu, familia yangu, ng'ombe mbili, usiko wanielewa. Lakini unapata for you to get that ticket. Kijana anaambiwa for you, kama mimi seneta, naambiwa toa nusu milioni. Nusu milioni inafaa nitembee Vihiga County yote. Sitembei peke yangu, natembea labda watu kama watatu ama wanne, hata si wengi, tatu wanne.
Una wafuasi.
Sitembei kwa mguu, nitatumia labda tuseme pikipiki.
Labda gari.
Sema tu pikipiki to be so kind, right?
Aha.
Inamaanisha mimi kwa siku inafaa nitumie karibu shilingi 30,000 kwa siku ndio nizunguke, kwa sababu hata ukienda mahali kuna mchango utatoa labda 1,000 ama 2,000.
Naam. Ndio.
Kuna mzee atakuja hapo tu mahali upo tu atoe 100,000. Atakayepigwa makofi ni nani?
Aliyetoa 100.
Wa 1,000, 100,000, sio?
Naam. Aha.
Hiki kitu cha kwanza. Kwa hivyo una feel ni kama you are demoralized, right?
Aha.
Unaambiwa awe basi wewe hujui kenye unachotaka, kwa sababu wamezoea kupewa. Unaelewa? Kupewa. So hao mabwenyenye wana pesa. Alafu ikifika ni saa nomination unaambiwa lipa fee. Hauna, unaitisha harambee. Watu washindwa, kwani wewe utakuwa senator? Hata huwezi jilipia nomination fee, unaitisha harambee, utakosa. Ule bwenyenye analipa, anapewa certificate.
Aha.
At the end nani atapewa kiti? Huyo bwenyenye, sio? So ningependa hivi, vyama ambavyo vipo, tafadhalini, kama basi hamwezi patia vijana bure the ticket, basi subsidize.
Aha.
Iweke kwa kiwango ambacho kijana kama mimi I will afford. Hata kama ni 30,000, it's small to you, but to me it's big. But the agenda yenye niko nayo to the people and constituents of Vihiga, mimi kama Alois Felix, ni agenda ambayo najua itainua nini Vihiga County.
Vijana.
Kisha kwanza.
Vihiga.
Kitu cha pili, ukiangalia katiba yetu, katiba tumepatiwa uhuru wa representation na kukosoa serikali venye dadangu aliposema, ni sawa tumeipea, lakini tunaitumia aje?
Ndio.
Kwa sababu wengine wanaimisquote. Tuna uhuru, thou shall, sijui nini. Hiyo thou shall wewe unaielewa kwanza? Kwa sababu kila kipengee cha katiba kimenuiana, ziko sio iko sawa, kimeingiana na kipengee kingine mahali ambacho kina support. Je, umesoma kio kingine? Unaelewa? Kwa hivyo vijana, tafadhali, mimi ningesema hivi, vijana wamejitokeza, na I'm telling you the truth, hii election ya 2027 ndio utapata a big number ya vijana katika ballot.
Aha.
And hawatakuwapo kwa sababu eti wanapigania kutoka block. La, wanapigania kutoa watu wao block. Let me say that. Wanawatoa block kwa sababu hawa wazee alivyosema, wazee wamekuwa hapo tangu mabadiliko.
Mimi siyaoni, lakini wapo tu. Mtu amekuwa kinara, amekuwa MP miaka kadhaa, unapomuuliza swali anakuambia, "Ah, si nitengeza barabara." Barabara is not something you are offering just to me, it is my right. I pay my tax.
Kama Mkenya.
Kama Mkenya. Oh, nikuwekea nini hospitali nani?
Felix, umesema kwamba going forward, wakati ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027, vijana wengi watakuwa kwenye debe, watarejea manyumbani kufanya uchaguzi.
Ndio.
Lakini kidogo wakati ambapo tumeona by election, si hata Ol Kalou tu, tumekuwepo na by elections kadhaa kadhaa, bado tu kuona wale vijana ambao tunasema kwamba walikuwa labda wamefika mijini kufanya ama kutafuta kipato.
Sawa.
Kwa nini tuwe na imani ya kwamba vijana watarejea kupiga kura mwaka 2027 manyumbani, wakati ambapo bado hatujaona kile ambacho kimeendelea na by elections? Maana kumchagua rais na pia kumchagua mbunge na seneta na unaona ni mambo haya yote ni ya umuhimu. Kwa nini bado hatujaona hawa vijana wakionyesha ama wakipatiana an example, this is what we will do come 2027, na ndio maana tumetokea kwenye 20 by elections?
Ndio maana kwanza mimi hapa kama Lois niko na dada yangu yuko hapa, I think unatuona.
No.
Kitu cha pili ni unajua by election hauwezi compare na national election kidogo tu.
Kwa nini?
Walipofungua IEBC registration kwanza, watu wengi ambao walipigwa upato sana ni wale wa new registration. Lakini in between saizi through civic education, through mimi nao napoongea hapa naambia vijana turudi nyumbani, tutengeneze nyumbani. Wengi now will do voter transport, nini, voter transfer. Unanielewa? Na hii voter transfer na kwamba ukweli vijana they are going to dominate. Na sikudanganyi. Sikudanganyi. They are going to. And I'll tell this, watu walikuwa wakisema kwamba vijana hawapigi kura. Kina mama ndio huwa wanapiga kura.
Idadi yao ni kubwa.
Idadi yao ni kubwa. Acha niwaambie sasa tutawaambia mama, mtaelekezwa vile mtapiga kura na vijana watapiga kura zaidi. Kwa hivyo usio tashwishi, acha kweli. Wewe unataka tu uketi hapo, unajua utakuwa unaripoti hapo ukisema alichaguliwa MP ni kijana mahali fulani, senator atakuwa Lois Viga amechaguliwa, na wewe mwenyewe unajua utaita hapa tena siku nyingi kama leo ukituambia NASA ulichaguliwa, ni ukweli ulichoniambia. What is next? I'm telling you we are going to represent our people in these chambers the right way.
Aha.
Because mabwenyenye wamekuwa wakitu control sana. Wamekuwa wakituambia cha kufanya sana. Lakini wanakula alafu wanawatupia chembe chembe. Sasa ni wakati wa tubebe yote tupeleke pale, wananchi waamue kula chembe chembe, si tule hii yote. Ndio.
Naam, shukran. Ndiye ulikuwa ukizungumzia masuala ya gharama ambayo ipo kwa kijana ambaye anawania nafasi kama Felix hapa. Anasema wakati ambapo anaingia kwenye siasa anahitajika kuwa tuna fedha ili kuweza kuhakikisha kwamba anafanya kampeni zake tu bila shida yoyote. Ni gharama ambayo kidogo inafaa ishughulikiwe iwapo kijana anaamua kujiingiza kwenye chama kama chama cha Mkenya Daima. Unamaanisha kwamba chama cha Mkenya Daima kijana anaingia tu anapata usajili kisha anafanya kampeni zake?
Okay.
Mna criteria yoyote ama mpangilio wowote wakati ambapo kijana anajiingiza kwenye chama hicho?
Okay. Kuna sisi wenye tunaingia sasa, kuna support ya aspirants.
Aha.
So kenye mimi nataka kusema, kitu ya kwanza nataka kuambia wenye wanasimama juu mimi 2027 sisimami, lakini tuko hapa tutawaita mikutano tukiwaambia vijana mlisema hivi hamjafanya.
Mwawajibishe.
So nataka kusema hivi kwa sababu nasimama pia tusikuhurumie sana.
Naam.
Uongozi ni kuwajibika na pia utuonyeshe uko na hiyo capability. Tujasema ukuwe na that strong capability. Juu unajua vijana saa hii wengi wanasema, oh, unajua siasa ni pesa, hizi party. Pia we kuwa na kitu kidogo, cause we cannot pour on an empty cup. What do you hold? Cause ukikuwa hauna sana, uende hapo wewe ni MP, pesa ya NGCDF utafanya nini? Na utashtuka. Ndio maana tunapata watu wanaiba kwa sababu wamekuwa kwa place yenye wajazoea. Kama kwetu vijana tunasema hivi, as long as unajituma ground, tunasema ground ikujue, party itakufanyia 50-50. Na mtu mwenye ako na ushawishi mkubwa sana kwa ground, party yetu inasema kuna venye itakushikilia sana. But kwenye tunasema ukiingia kwa siasa kuwa na hiyo kidogo. Lakini shida hiyo pesa kidogo, shida pia ni Wakenya. Wacha tutoke sasa kwa Wakenya. Mnasema mnataka change, lakini mnapenda pesa Mnapenda kukula sana.
Kula sana.
Umeenda wamama, wacha nianze na wamama cause hii nchi tumefika pahali juu ya wamama. Wamama wanakuambia hivi, Wewe ni mheshimiwa unataka kuja kwetu. On Saturday ukikuja nitakuletea mama kama 20, lakini ukikuja kuja na kama 50,000. Na kama utakuwa na hiyo 50,000 au wamama hawatakuwa hapo. Nataka kuuliza swali, mimi kama Ndia, it's just nimetumia hiyo pesa yote kwa campaign. Nyinyi wananchi mumekula pesa yangu purposely. Juu mtakula yangu, mtakula ya Felix, mtakula ya Chichi. Lakini mnajua pale kura zenyu zinaenda. Nikipata hiyo kiti, ni mimi nitajirudishia ama ni nyinyi nitafanyia kazi? Juu kama Wakenya, kama mnataka hiyo change na mumelia, hata nyinyi wacheni kuwa greedy. Greedy citizens, greedy politicians. Hakuna venye mnaweza itisha Kenya nyinyi sina. Hamwezi kuwa nyinyi mnataka viongozi wanaajibika na nyinyi kama Wakenya hamwajibiki.
Kweli?
Why you asking what you cannot give? So as Kenyans, hii nchi, na mimi nataka kuambia kama mtabadilika na mnasema Ruto must go, must go zitakuwa mingi. Siku yenye nyinyi kama Wakenya mtabadilika, mwanze kuangalia mtu ni huyu ni ndiye amekuja katikati yetu. Ana ako aje, sera zake ziko aje, tutampatia na sera na tabia yake kulingana na hizo pesa, kuliko zile pesa anawapatia. Lakini Wakenya shida ni hiyo, ukikuja unatuleta hata ukisema tu unasimama mhesh WhatsApp group 5 umeshaekwa simu, oh sijui mtoto wangu ana school fees, sijui nini nini, na mtu anasahau wewe unaishi hiyo bed sitter, tunaishi the same apartment na wewe, lakini juu nimesema mimi nataka kuwa mhesh, umeshanioka mkaanza kuniona gari kubwa kubwa nini.
Simu. Kweli?
Na ndio maana wa viongozi wengi Kenya watawaibia. Kwa sababu hadi nyinyi kwa Kenya pia nyinyi ni wezi. Wacha tuwaambie tu kweli. Wezi wanatoa wezi. So it's funny how people point at the president and the other fingers pointing at you. Our leaders are a reflection of us.
Aha. Na ndia, kabla hata niende kwa Felix, ningetaka, maana kila mtu anasema serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto haijafanya kile ambacho labda iliahidi wakati wa kampeni. Vijana wanasema ni wakati wetu kama vijana kuweza kuingia pale kumtoa rais ama kutoa serikali ya sasa. Kwa mtazamo wako, maana una kile ambacho unasema lazima kijana awe nacho wakati ambapo analenga kuleta suluhisho. Kuna kijana yoyote ama mtazamo wako wa vijana waliopo ama wale ambao wanafika kwenye maandamano kusema tutoe serikali, tuna vijana ambao wamejitahidi kutosha kufika kwenye nafasi hii ya Rais William Ruto na kuleta change?
Kwa kufika kwa rais mwenye, acha niwapelekee tuende hivi kidogo kidogo, tuanze kwa rais. Kuna mtu anajiita John CW, mnaweza mtafuta, ako hapo anatupatia solutions, na pia yeye kwa ground amesaidia watu wake. Unajua pia huwezi.
Makosa kubwa ya serikali hii utasema ni nini na itasuluhishwa na huyo mgombea kwa nini?
Okay, so, kwanza John CW amesema mambo na employment. Alikuwa anasema we work more on value addition, manufacturing, agriculture. Like unaona kuna shamba zenye hazitumiki, unaweza leta vijana kama 50 wapewe, tukuze hii nchi yetu by producing, because hadi China ili grow through producing. That is what is offering. Hata kuna hii mambo ya election, mambo na voting, alitoa blockchain ya voting ikakataliwa. Another thing nataka kusema, na mimi I don't know if it's controversial, nimependa siasa yenye Morara Kebaso anafanya. Anaenda ground, anaongelesha watu. Na ye kuna kitu anataka na kuna kitu ameona Borabu yenye hakuna, akaona kuna kitu yenye ye anaweza patia watu. Kwa urahisi naweza weka John CW. Wakenya kama kwa manifesto yake
Kwa ajili ya manifesto yake hii yetu ya Kenya Kwanza sasa, ambayo ndio serikali yetu, inafeli wapi? Maana ilizungumzia masuala ya kilimo.
kwa employment, kwa employment, mambo na kilimo, mambo na SHA, mambo na SHA tunasema haiwezi tolewa yote because that it needs law, but there's a way you can bring an improvement to it.
Ndio tayari ni sheria, ndio.
Ni sheria, but there's a way you can work through it to improve it and make it ifanyie kila mtu kazi. Umeelewa? Vijana pia na kina mama, kuna venye anasema supporting hizi groups za wamama. Na akiwa support hakuna interest. Mama mboga, mtu wa pikipiki, wakiingia wakiomba loans hawatalipa na interest.
Hii ni manifesto ya
Hiyo ni manifesto ya John CW.
haya, hii ni manifesto ambayo inawiana kidogo na manifesto ambayo ilitolewa na Kenya Kwanza.
Hii ni ukweli.
Hadi tutaziamini vipi kama vijana? Maana vijana wanalalama, ndio kina Felix wanapokuja hapa wanatupa ahadi nyingi tu.
Kwa nini tuone ni kana kwamba manifesto hiyo tutaiamini sana na si manifesto ambayo iliwasilishwa?
Okay, ndio.
Kabla ufikirie njia, tuko Felix.
Kwa hivyo acha nijibu hiyo kidogo.
Hata nilikuwa na jibu ya kuambia, wacha niwaambie, hii maisha yetu kama wanadamu
Okay.
Ndio.
tunaishi na ahadi. Wewe unajua kesho utakuwa, hautakuwa. Acha nikwambie hivyo. Ahadi yenye tunaambia tutafanyia ni kwa sababu Wakenya tuna feel disappointed because hakuna mtu ashai deliver. No one has delivered. That is why it's so hard to trust any person who comes with a manifesto. Acha niwaambie, unaona manifesto ya hii KK government, it's a very good manifesto. The implementation ndio mbaya.
Aha, shukran.
Yeah.
Felix, ulitaka
Kushikia tu hapo. Mheshimiwa wetu ambaye ni rais, na kwa kweli alikuja na manifesto ambayo ni ya maana sana, ambayo sijui kama kuna mtu yoyote, he's a doctor of philosophy by the way. I love that guy. Hakuna mtu ambaye Afrika mzima ama dunia mzima ashakuwa manifesto kama hiyo. Implementation ndo kumekuwa na shida kwa sababu there are steps for each and everything. Unaelewa? Ila sisi wa Kenya ni watu ambao nikisema nitakununulia gari, sijasema siku, lakini nimesema nitakununulia gari in the next 10 years, nitakununulia gari. Unajua kila siku utakuwa unanitumia arifa, nani arafa kila saa. Ile gari vipi? Ile gari vipi? Wewe hujui niliposema nitakununulia gari, labda mimi nataka kuchanga pesa pole pole, in the next 2 years itakuwa imejaa. Lakini in one year kama sijanunua gari, mimi ni mbaya, mimi niondoke, sio?
Naam. Aha. Aha.
Mimi sitimizi, sio? Nipe nafasi. The government, to be sincere, without fear of any contradiction. Sawa. Najua watu wanaongea sana na ni kelele, sina shida, ni kelele nyingi sana.
So kile ambacho kinahitajika ni kupatiana time limit.
Mpe time. Acha nikwambie kwa nini.
Ni time limit. Shida Felix, nataka ukubaliane na mimi, ni time limit. Ukiniambia utanunulia gari ndani ya mwaka mmoja, basi huo mwaka usipite, ndani ya huo mwaka nipe.
Ni sawa. Nipe huo mwaka.
Tumeweza kumsikia rais akisema ndani ya miezi 6 labda. Haya yote unahisi vipi kama kiongozi ambaye yuko kwenye broad based?
Now ndasema kwamba saa zingine sisi hupeana time limit, na unapoingia ndani ni kama unapokuwa unaajiriwa kazi.
Aha. Ehe.
Utasema kwamba mimi nikiingia kazi mwezi wangu wa 6 nitakuwa nimenunua gari.
Ehe.
Na tu kwa mfano gari. Unapoingia kazi unapata kuna so many things that need to be deducted. Lazima ununue gari na loan. Kuna unaona tena nikichukua loan tena italeta shida. Mimi nasema kwamba our president amefanya kazi nzuri.
Ndio.
Na uzuri wake ni kwamba amekuwa akifanya in steps. Shida ni sisi wenyewe tunataka tukimbize. Alafu sasa kitu kingine pia ambapo nilipenda labda alichanganya kidogo ni alipo prioritize some other sectors than others. Maybe people will say seme infrastructure, right?
Kama gani?
Kuangalia stadium ametengeneza stadium, amefungua hospitali kadhaa nini nini. Watu wako like ni sawa, umetengeneza stadium, umeweka barabara, umeweka nini. Sisi chakula tunakula ni nini? Akasema mimi, kumbuka kitu cha kwanza alisema nitakapoingia unga utapungua. Si ulipungua? Akasema mbolea itapungua. So ile ambayo ilikuwa rahisi kufanya alifanya with a snap. Unanielewa? With a snap. Lakini yale ambayo ni kama it's like a blueprint ambayo ina foundation yake, ndio maana anayatenda kwa kupitia wakati, a step by step.
Naam. By step.
You see, so when you're criticizing the government and tell the government has not worked, I usually ask you, you have been who and who? Wananiambia been, ulifanya nini? Uliambiwa tu utafanya, ulifanya. Kwa nini kufanya? Unajua nilipoingia nilipata hii na hii. Exactly. Pia yeye alipoingia, yeye labda alifikiria nishaingia kama nini, labda hii date ni kidogo, kuna sijui nini, unaona? Unaingia kwa ofisi unapata he, yale ambayo uliyajua kama uko nje. Sasa hizi umeingia ndani unalitoa faili nzima hivi, unaambiwa sasa before ufanye yale, malizana na haya. And that's our president. Chapati haipikwi side moja. Kweli uongo?
Unageuza.
Asanti.
Aha.
Asanti.
Felix, ninahitaji pia nijue kauli ya vijana, ndiye nije kwako kwa ufupi tu. Do you think vijana wako na agenda ama wana ride on zile agenda za Ruto, Raila, Kalonzo, wale viongozi ambao wanazitoa kwanza agenda zao nao wanahisi kana kwamba I think hiyo ni agenda, naweza ride on it. Do you think vijana wenyewe wamekuja pamoja ama wana wazo la pamoja? Felix, nakuona unahitaji ujibu. Do they have their personal agenda kama wa youth? Na wale kwa vyama tunawapata kuna youth wings.
Yes.
Do they have their personal agenda? Kidogo tu ndiye Felix.
They do have their personal agenda.
Ehe.
And that's why nasema mabwenye tafadhali tupeni nafasi alafu tutekeleze.
Ehe.
Kwa sababu we have grown, tumelelewa hapa nchini. Mimi nimepiga kura tangu 2012. Right? Na nimepiga kura nikiona ambavyo nchi ina the way it is being run.
Na nimekuwa nikiidentify in my county what do we need. You know? So for me, I'll come with my agenda, tell the people Kenya nataka. Sawa. Chama inapokuja ama serikali inapokuja, ni sawa, serikali una yako, sababu manifesto ya KK government labda si kama manifesto ya, acha niache hiyo, manifesto ya Nairobi haiwezi kuwa the same na manifesto ya Vihiga.
Ni kweli.
Tafadhali nataka watu uelewe. Sawa. Mambo ingine kama Kiambu hapa. Kiambu manifesto yao hata labda si agriculture saizi. Sasa ni empowerment kwa sababu wame empower watu na agriculture, sijui ni seeds nini nini. Labda Vihiga tujafanya hivyo. Kwa hivyo mimi naposema kwamba Vihiga nataka ku make sure kila mtu apata mbolea, anapata seeds, we have land, we have water for cultivation agriculture, we have good working infrastructure, or maybe let's say our hospitals are working. It might be contrary kwa mtu ambaye anaishi Nairobi, kwa sababu Nairobi yeye amezoea kile kitu, hiyo kitu nimesema yote iko. Unaelewa? Kwa hivyo mimi nina agenda. Kwa hivyo siwezi ride on the agenda of the party because the party ama watu.
Ama watu.
I have my own, the people whom I represent, whom I feel, na nimekaa nao kwa miaka hizo zote, najua kile wanataka cha kwanza. So vijana wana agenda yao na hiyo ndio itasukuma nchi in a better
Na kama ni ajenda yao, Ndia nijibu kama unahisi kana kwamba vijana wana ajenda yao ama bado wanafuata ajenda za viongozi wengine, kwa ufupi kabla niulize swali lingine.
Okay, vijana wako na agenda yao. First of all, tunauliza accountability, employment. Those are the things I think us as the young people, that is our cry. Accountability and employment. And getting a place to represent us. Kama example, I mean, CS wa IT, tunauliza hiyo docket inafaa kwa kijana, mbona inapewa mzee? Unaelewa? So we just want accountability, representation and employment, and just let's grow our economy. That is what we are bringing.
Hapo awali ulisema kwa wakati mwingine miaka si ya kuangalia sana.
Lakini hii ya Kabogo hapana. Kabogo amekuwa huko I think mamangu akizaliwa, mimi nimezaliwa, hapana, hapana. We have some
Kwa hivyo kumaanisha miaka lazima tuzingatie miaka, umri.
kama hii docket IT, umri kama hii ya IT, there are so many brilliant minds in Kenya wenye wanaweza pewa hiyo docket wa 35, 30. IT ni vijana. I don't know what Kabogo knows, but Ruto will tell us one day mbona alimchagua. But the problem we are having also, watu wache kupewa viti kama token of friendship, appreciation.
appreciation of friends. Yes.
Kama unaona mimi, kama serikali hii ya KK tuko nayo shida ni alirudishia watu shukrani badala ya kurudishia Wakenya shukrani, akapea marafiki zake viti badala ya kuchagua the people capable. Kwa serikali ya KK imeanguka kwa sababu alipatia marafiki kuliko the technocrats, the professionals of this country. Because I believe hata journalism anaweza mtu kama wewe unaweza enda kwa hiyo kiti ya IT, unaelewa? So hiyo kupea marafiki zako, kwa sababu ukipatia marafiki zako na pia watu walimsponsor kwa campaign, when you give them mkono kwa serikali, obvious wataiba juu lazima wajirudishie, lazima wajirudishie.
Wanarudisha mkono.
So just give people, wape positions zao according to their qualifications. If we do that in this country, and that is one of our manifesto, give people jobs according to their qualification from the CS hivyo ndio watu waweze kufanyia watu kazi, 'cause kuna CS wamepewa kazi, they don't know anything about that ministry. Yeah, so
Na swali ambalo nilikuwa nataka kuuliza Ndia, nianzie na wewe. Iwapo the youth ama vijana wana their personal mind, wanajibebea mawazo yao wenyewe, wana agenda zao, basi kuna haja yoyote ya kuweza kubelong to a party? Tupe benefits za kubelong to a party, in a party, wakati ambapo labda wanaweza amua nitaenda kama an independent candidate.
The first thing what I can just say about being in a party, first of all, unapewa time ya kugrow. Like I've never been a youth leader anywhere. So I've been given that seat. When you're given that seat, unaanza kukomaa, unaacha kufikiria, unaona ni what can I do? Unapata growth. Another thing, ukikuwa kwa party, una representation. Representation ni there are places the party can't go, but because wanataka wewe ugrow, watakutuma place yenye hadi wewe ukiingia unasema huku nitaongeaje, but because you have been given whatever been given in your hands, you have to represent and uperform vizuri. Another thing, party pia inasaidia kama kwanza kwa aspirants. Ukienda independent, aki Hata ukiangalia tu online, kwenda independence it's so much hectic.
Aha.
But party at least inakusaidia, inakupea ground, because kuna leaders wanapeleka. Umeona kama hii ya PPK venye Ndindi Nyoro anachukua watu. Kuna mtu hajai, ukikuwa independent utakuwa unaongea hapo peke yako, watu wanakuangalia hivi, but when you're in a party, mko na kama rally, you get a chance to talk to your people.
Aha.
That's another thing. And pia kwa kusponsor, because I think party goes to when you're on a ground, the party really supports you really well.
Oho, oho. Great. Felix, nitauliza swali sawia na lile wakati ambapo umesema nyinyi kama vijana, wewe kwanza umesema mimi kama kijana nina maono yangu, nina ajenda zangu. Na kuna kitu ambacho ndiye alikuwa akizungumza hapa akasema wakati ambapo anaangalia serikali ya Kenya Kwanza ni kana kwamba rais alirudisha mkono kwa wale ambao walimfanyia kampeni ama kurudisha mkono kusema asante. Na niliona ukikubaliana na wewe uko kwa broad based. Ni tofauti gani iwapo unakubaliana na uko kwenye broad based na uko na mawazo yako kama kijana, ni kwa nini bado you belong to a party that is inside the government that you feel haifai, mambo ambayo yanafanya hayafai?
That one I'll agree with you. Kwa sababu if you look at the government when alipewa akakuwa rais huo mwaka, kulikuwa na watu wengi ambao walitaka kazi, unaona? Na mara kwa mara unapatanga mtu akishapewa kazi huwa anataka kurudisha mkono kwa kila mahali, hata pa kazini kuna mara urudishanga mkono. Ila tashwishi langu lilikuwa unarudishia mkono mtu, unampa cheo, hicho cheo anaweza tekeleza kweli? Hii ni swali ya kwanza. Kitu cha pili kwamba nasema saizi vijana, nakumbuka tulikuwa tumeandika some things, nilikuwa nimetumia my chama ODM, nikamwambia now it's time that hata kama unarudisha mkono, tafadhali angalia huyo mtu rudishia mkono, is he or she capable of driving this country to where it's supposed to be? Sitadanganya, kuna siku nimeitwa hapa tu Kempinski, mzee mmoja gwiji tu hapa kaenda kaniambia, nimeona unakuja vizuri kukuwa senator. Kaambia ndo mimi hapa. Mkuja na gari, sijakuja na gari, nimekuja na Uber. Uber, hauna gari, nitakupa gari. Nikamwambia, nitakupa gari, nitakuwa nakufuelia. Kamuuliza sasa umenipa, unataka nini?
Natarajia nini?
Nilipomsikiza, nikamsikiza, nikaona anataka sana mimi nikuwe kibaraka wake. Nikamwambia, baba, nakuheshimu sana sana sana, nakupa heshima yangu yote, lakini kile ambacho unataka my conscience haiwezi kalao.
Naam.
Kwa sababu mimi nitakuwa nalilia pale chooni, hata niseme nitakuwa nalilia pale chooni ama pale bedroom, kwa sababu it is I'm not doing my will, I'm doing someone's. Nikamwambia wacha mimi nizidi kuteseka, nifanye kinafanya. So lingine umeuliza mbona bado niko kwa hii chama? Kwa sababu bado sijaona chama saizi.
Aha.
Hamna chama bado, sijaona chama ambao inatoa solution.
Aha.
At least najua baba yangu ambaye ni president anai shida, anai shida, anai shida. Nitamwambia baba hapa kosoa, baba hapa fanya hivi na hivi, fanya hivi na hivi. Unaniletea baba ambaye simjui, simfahamu, kile ambacho niko nacho ni kupayuka tu kule nje, piga kelele, nashindwa ni mwenda wazimu, ni mlevi ama ni nini. Wacha ni stick na chama ambacho niko nacho saa hizi. Napoongea na wewe sasa bado niko ODM. Chama kikija kini approach, naona manifesto yao iko sawa, iko better than the ODM, than the broad-based government. Naona kweli watapeleka nchi, wanapiga, basi nitaingia. Sina issue, kwa sababu at the end you have a choice as a human being. Where your conscience is right, where you know you're going to deliver things, that's where you go. And I've told you, vijana sisi si wajinga. Let me tell you, kuna kelele ya two term, one term.
Naam.
Watu ambao wanapiga kura, wape pesa aje, wafanyie nini, wanunulie leso aje, they are the ones who know one term wakina nani, wanajua two term ni wakina nani, wanajua new term ni akina nani, wanajua end term ni akina nani, na pia wanajua no term ni akina nani.
Ni kina nani?
Kwa hivyo saizi kura ambayo inafanyika 2027 ni kura ambayo itakuwa fresh sana. Let me tell you, a very fresh election where everyone will go to the booth with a fresh mind, kwa sababu wamepitia haya yote from vijana, isipokuwa tu wale ambao bado wameregister ID juzi, unajua bado hawajui kwa sababu wako kwa hype tu, sisi sijui kina nani, sisi sijui ni nini, sisi ni kina nani. Lakini tuambie ukweli, when you're going to that ballot, go with your mind, not your pocket, and not even just the promises. Angalia mtu kwa macho, mwambie wewe utanifanyia kweli, mchunguze aliposema, muone huyo mtu, is he or she worthy? And I'll say this, leadership is not about gender. Get me clear.
I'm saying if there's a youth who is a lady na amekuja pale anasema kiti, hata kama sema kama kiti changu pale useneta, wacha tupiganie manifesto na sera. Sio kusema sijui ni mwanamke manini. Give everyone a choice, kwa sababu leadership is all about the qualification na kama mtu kweli ananui ama anafaa kukaa kwa kile kiti. Ndio.
Naam. Na ninataka pia Ndia, maana amezungumzia swala la jinsia. Tumeona ni kana kwamba kuna mvutano, si mvutano hasa, ni kana kwamba bado hakuna imani na wakati ambapo tunataka kuwafikia the two-third gender rule, lakini ni kana kwamba bado watu ama Wakenya sijui ni nani hana imani hasa wakati ambapo tunazungumzia swala la wale ambao ni vijana wanawake ama vijana ndio wanawake ambao wanajitosa kwenye siasa. Unaona ni kana kwamba ni jambo ambalo litaja ungwa mkono kikamilifu na tuweze kuwafikia the two-third gender rule. Maana wewe ni mwanamke na utahitaji labda kuja 2032 utataka kuwania nafasi. Una imani yoyote ya kwamba tutafikia the two-third gender rule wakati ambapo tunafanya uchaguzi wa mwaka 2027?
I'm not sure about 2027, but 2032 tunaomba Wakenya watakuwa wametuamini kama wanawake, lakini mi Kenya amesema when it comes to leadership, it is what you can offer the people ndio wata receive. Kwa leadership ya Kenya, I don't know, but when we look at the women wenye wamepatiwa power ama positions, kuna mtu aliniambia tunawapea, mnatuangusha, that is why we cannot trust you women.
Ndiye, kuna mtu anataka kuzungumza kwa njia ya line na labda anataka kuuliza swali. Ni Charles kutoka eneo la Eldoret. Charles, habari za sasa? Unataka kuchangia vipi mada yetu ya siku ya leo? Hello Charles. Hatumpati Charles, sijui kama tumempoteza Charles. Hi Charles. Ni kama Charles ameondoka kwenye njia ya simu, tutakapompata tutamzungumzia. Lakini tueleze ulichokuwa ukisema. Kuna imani na ni kwa nini bado imani ya kuweza kuwa na mwanamke kama kiongozi kidogo, watu imani iko chini kidogo?
Okay, me, I personally as Ndia, I think I'm very controversial, and I will say why I'm controversial about women. I'm a lady, but I believe, I'll just say, when I look at women leadership, I look at the Bible. We have two ways. We have the Esther leadership and we have the Jezebel leadership. That's according to me. Women, wenye tumepewa hiyo position, kuna place yenye I feel like if like our governors that are women, when you tell them wanasema au kwanza ndio wabaya, governors wa mama wametuangusha sana. Unaona wenye tumewapea uongozi na kaa wame, but I really appreciate Millie Odhiambo, bad girl. Huyu ndio mwenye naona
Bad girl.
akona hiyo nguvu yenye she doesn't aletwi chini. And then the rest they use their feminism. Si kwa ubaya. Unaona ukienda kwa uongozi, unaona hii urembo yako eka huko.
Kuhurumiwa.
We tumikia watu, usiende juu unaona wanaume ni wengi, ati juu unakaa smart ama umevalia in a certain way, this man will vote for you ama you will entice them. When it comes to the place of leadership, put your beauty, put your everything aside, we kuja okoa Kenya. That is what I'm saying. Kama there is, si mmeona nyeli trend ya mwanamke akiongea dress inaleta issues, tunaanguka mitihani huku.
Wacha tumsikie Patrick kwanza kwa njia ya simu. Patrick, habari za sasa? Tueleze labda unachangia vipi mada yetu ya siku ya leo?
Hello.
Yes Patrick, karibu sana.
Thank you. Yes, I was following your show in the television, eh? And there's a question I wanted to ask the senator from Vihiga.
Vihiga, naam.
Yeah.
Uliza.
Yes, I have a question to the governor, sorry, senator from Vihiga.
Patrick, hakikisha kwamba runinga yako sauti yake iko chini tafadhali.
Okay.
Ndio tuweze kukusikia hapa.
You now getting me?
Aha.
My question is from the senator from Vihiga.
Naam.
As a youth, I'm also a youth from Kericho County, aspiring in the near future for these elective positions. Eh?
Naam.
And as the youth, we have tumeona kutoka what has been happening from the government officials. We elect people, they go and they feed themselves. Unaona?
Aha.
Yeah.
When someone, mtu anaomba kiti, yani you don't know what he has to do for the people, but it is just for his selfish gain.
Aha.
Na sisi kama vijana tumekataa. So I wanted to ask the senator from Vihiga, mimi kama kijana, uko na manifesto gani itakuja kusaidia vijana, wazee, wa mama, wale wako na shida za kiafya?
Naam. Ehe. Ehe. Ehe.
As we refer to what the former President Uhuru said, if you want to know the true measures of a man, hand him power.
Ehe. Mhm.
Mtu anaweza nyenyekevu kuomba kura, akishapata kura kwenda kumtafuta kesho, naambiwa na bibi yake, mheshimiwa hayuko sawa, hawezi ongea, ameenda kusijui wapi wapi. No, that is not what to do.
Ehe.
So let the senator tell us and hao wawili watuambia kwamba watakuja kutufanyia nini kama vijana, ndio kesho hata sisi tuweze kupata at least what to say.
Mhm. Naam. Ehe.
For example, I can give you an example. I'm sorry for taking time. Eh?
Naam.
Ukienda kwa sherehe saa hii,
Mhm.
hauwezi amshwa hata kuongea kama hauna pesa.
Naam.
Sisi kama Wakale tunaamini ya kwamba, unanipata?
Nakupata Patrick.
Pesa ni sabuni ya roho. Ukiwa na pesa, you have what to say in the society.
Sawa sawa Patrick, watatujibu hayo.
Answer me.
Shukran sana. Anasema pesa ni sabuni ya roho. Sijui kabla umalizie utamjibu vipi. Kwanza lazima ajue hauwanii nafasi yoyote 2027, alafu tuje kwa swali ambalo ameulizwa.
Yes. Okay.
Ehe.
Asiwani.
Ehe.
Mambo na yenye amesema lazima ukuwe na pesa ndio uwanie. I think that is how we were bought. Tulinunuliwa, na ndio maana kama Kenya tuko place tuko sahi. 'Cause kama nafaa kuwanunua ndio munipee kura ama hii kiti, inamaanisha hadi mimi nikiingia huko pesa yote nimetumia itabidi kwanza nijirudishie na nijitajirishe, ndio hiyo election time ingine ikikuja nipate za wakurudishia.
Pate za Aha.
Wa Kenya mubadilike, angalieni sera. Na ukienda kwa watu, mimi amesema ukienda kwa vijana utawaambia aje? Wewe ndo unajua kwenyu venye kunakaa. Sijui mimi nikikwambia Kimbo kwetu kwanza hiyo barabara ya Matangi inakaa vibaya sana, mimi nitakwambia venye kwetu kuko.
Naam.
Angalia shida ni gani.
Ndio.
Tunaambonga hadi ndio ufungue biashara, unaangalianga market yako ni gani. Angalia shida ya kwenyu, na ukienda huko ongea kama we, usikuje na jina ya, unajua kuna mtu anakujanga mimi ndio fulani na namsupport ndio as in, Wakenya pia wako na ime, lazima nitaje jina ya mtu mkubwa ndio munisikize. Sikizeni Ndia, wachana na hiyo jina kubwa. Jio jina kubwa mmekuwa nayo imewafikisha wapi? So we ongea kulingana na shida za kwenyu. And for the ladies, mambo na hiyo gen, if we tutajipush, because we also have men who have a mentality towards that women can't lead. We also have that notion, si ndio? But we are hoping in future, because our mind inaendelea ikichange, there's transformation in our minds, we will reach that to that gender role.
Are we ready ourselves as women kuingia kwenye Aha.
Are we ready? We have 50 who are ready, 50 who are not ready, and we also have women who think because they are beautiful, their feminism will give them power.
Ehe.
Let me tell you, whatever you will give to the people to hand power, you have to maintain it. Peleka brains. You brains ndio ita peleka mabadiliko, because mabadiliko ndio Wakenya wanataka. Urembo wako, hata Chichi ni mrembo.
Shukran sana, shukran sana Ndia.
Christabel, acha nianzie kwa hapo kwanza kabla nijibu Patrick.
Felix utasema Ehe.
I'll say, ladies, you have all the rights, all the capabilities, you have all the some masculinity that you have to be a leader.
Ehe. Mhm. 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 Mhm.
As long as wewe uko qualified na you can lead na umejitoa, you can, tafadhali nenda.
Mhm. Mhm.
Juzi nitasema ukweli, there's a lady tulikuwa kwa one of the rally na CS na nili apologize.
Mhm.
Nikamwambia CS, walioongea hapa wengi sana ni wanaume, wanawake wawili.
Mhm.
Najua a lady who she's here, she's vying for women rep. Namsimamisha, akaniambia hakuwa kwa protocol. Nikamwambia no, wacha nisimamishe kwa sababu there's something I've seen in her.
Mhm.
Ni mwanadada ambaye amejitoa kwa women rep.
Mhm.
Nilisimamisha mbele ya CS, akasalimia watu. Niliporudi CS akaniuliza, mbona ulifanya? Nikamwambia mimi, my conviction, I know ladies deserve equal rights.
Mhm.
Wacha usilete mambo na urembo, kusema ukweli, tafadhali.
Mm.
Simama, tuambie vile unataka, wewe jitume. Hauna hela, kuja.
Mhm.
Saying that they use because they don't have money, they can't go on the ground. Tafadhali wewe enda, ongea na watu, wakufukuze ni sawa. Hata Yesu kwao walifukuzwa, sawa.
Mhm.
Wewe nenda, ongea sera zako, waambie, wakati utafika kuna wale ambao sasa watakutafuta wewe, kwa sababu Wataona ulituambia ukweli lakini tukakudharau kwa sababu una hela. I think this is the time for you to take over. Labda kumjibu tu Patrick aliposema, napenda vile amesema ati unaenda kwake bibi yake anamwambia ati hayuko, ni mgonjwa, hawezi ongea.
Patrick.
Now Patrick, kuna watu wa aina mbili kwa hii maisha.
No.
Kuna wale wanafanya kwa sababu wameambiwa ama wamesurutishwa, na kuna wale ambao walijitoa kwanza. After kujitoa wakaanza kuambia wengine, sikati tamaa, naenda kufanya haya kwa sababu it is like a calling. Patrick, unajua watazama hii, if you are that person who has a calling, usiogope Patrick. Ondoka pale Kericho, sema atoka Kericho, toka Kericho, ambia watu ukweli, simama kiti. Manifesto kama ya Vihiga, just the same na Kericho. Vihiga we have laxity in terms of healthcare. Sisi kusema ukweli, mi nataka kuhakikisha kwamba kama kuna pesa imekuja katika ile county na ni ya under healthcare, Patrick, kwa hivyo hata nakualika ukuje Vihiga uishi kule. We are going to have these health centers working and ready with drugs to help people. If it's about agriculture, let us have all this empowerment in terms of seeds, manure, nini nini, zote. If it's irrigation, Vihiga is blessed to have water beneath rivers. They are all there. And even, do you know we're just next to the lake? Hatuko mbali sana, which means kuna maji kule chini. Let's dig borehole, let's supply water to each and every constituents. Wacha wapate maji ya kunyunyizia na maji ya kukunywa. Another thing is youth empowerment. It's not about just me giving you money. No, it's about me after giving you money. Are you able to account that money? Because it's not just going to help me as the county government. It's going to help you who I am investing in. I'm going to ensure that if the money comes to the county government, kila youth ambaye yuko pale anapokea hii pesa. Kuna kitu kingine mimi niliona juzi, sio kwa ubaya, kazi kama za kutengeneza vyoo vya shule, kutengeneza fence za hospitali, kutengeneza barabara. Do we need people to do tenders? To be sincere. Yet we have our own youths who are in that county who can work. Mimi sitaangalia ati kwanza umesoma sana au mwingine hajasoma sana, kwa mwingine anasema mimi nifanye tu class 3 nafanya nini? No, nita make sure pesa inapokuja naongea na governor na MCA, naambia MCAs, work for these people. Because hawa watu wanataka ajira. Ukiwaacha hivyo wataingia kwa crime, wataingia kwa drugs, wataingia kwa vitu ambavyo hazifai. And ndio maana Luanda utapata being famous, I know you've reported news about Luanda, kuna sijui vita, kuna nini. Kwa hivyo vijana wengi wako so idle. Idle because even the simple work that you could have given them, you've gone to find somebody from Mombasa with a company, unampatia tender. Kazi ambazo zinafaa zipatiwe watu ambao wako pale. Kama ni wazee, ni kazi gani? Let us have that empowerment inside. Na itasaidia watu wengi. Kwa hivyo Patrick, kama Kericho haifanyiki, I think 2028, kwa sababu nitakuwa nishaapishwa.
Ushakuwa seneta.
Tafadhali, nitakuwa senator. Patrick, njoo Vihiga County tufanye kazi kwa sababu we need to change this county. Yes.
Going forward, Ndia, ningetaka nijue wakati ambapo tunatamatisha, tukielekea uchaguzi huu wa mwaka 2027, ni nini hasa unaona kura ya vijana ni nini hasa kitanunua kura ya vijana iwapo tutatumia jina kununua, lakini si kununua kwa fedha? Ni nini hasa kitamfanya kijana apigie mwaniaji yeyote kura?
Wacha nianze kusema vijana, wacha niwaongeleshe na niite vijana tena cause mimi kuwa ground naongelesha watu, nasomanga comment section, naingia hadi kwa hizi nini za wanasiasa kuangalia comment section. Kenya itatuangusha mtihani inaitwaje? Emotional politics na hii narrative ya our favorite politician. Kama kuna pale tutaanguka mtihani flat ni hapo. Favorite politician, hautaki kujua, hadi nikuambia ndiye hutaki kusikia, hapana, wewe unamcriticize, hapana. Hiyo tutavutia watu kulingana na emotions zetu na si kenye wanaweka kwa meza. Na hivyo ndio vijana watafanya 2027. Hawaangalii sera. Hadi sasa ukiwaangalia ni hiyo emotions, ni hata hawataki kujua huyu acha aende, huyu akuja, akifika tutajua ni nini tunahitaji. Siasa za emotions and the hiyo emotions na favorite politics. Na kwa wazee, mtu wetu, the mtu wetu narrative. Wakenya tuache. Hakuna, wacha niwaambie, unaona hao viongozi, hakuna mtu wetu hapo. Unadhani hao watu wanaendanga pahali wanapigwa na goons, wanapigwa na tear gas na moja wanatupenda? Jiulize swali. Wanapitianga hiyo yote because there is a gain. Hauwezi pitia shida saa hii ati nipitie hizo zote, serikali inanisumbua, ati nikifika hapo nitawakumbuka. Inakuanga kenye yeye atapata. Mkichagua Mchagua vyo, angalia sera, angalia character, because the character of a man, that is who he is. Kama hajai watumikia, hata watumikia. Na mwache kuitisha pesa, cause mkikuwa wezi, wezi ni hao politicians. So 2028 maandamano tutakuwa kwa street, lakini tutawaambia ni nyinyi mliwaeka hapo.
Lakini pia kabla hata nije kwa Felix, nitataka nijue wakati ambapo tunamsikia kiongozi kama Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais akisema kwamba yeye ndo the suitable person mwenye anaweza kumenyana na yule ambaye ni Rais William Ruto. Hiyo inatoa kauli ipi kwako kama kijana? Kutakuwa na ugombea wa haki ama itakuwa tunaegemea upande mmoja, wakati ambapo naibu wa rais aliyekuwa naibu wa rais anasema yeye ndo the suitable candidate wa kuweza kumtoa Rais William Ruto?
Mi nitasema hivi, Rigathi akikuja akisema ati yeye ndio the suitable person kumtoa Ruto, actually according to me, I think he's not the suitable person. Let me tell you something. Any person mwenye ameonyesha the true character, una mtu mwenye mnamtoa kazi, anarudi na mauchungu na anataka kuangusha jamii mzima juu ya uchungu. Huyo mkimweka hapo mbele, alafu venye anatagingi different leaders, huyu ni mtu wangu DCP, unaona unaambiwa wewe ukifanya hivi hautaongea. If that is how unaona venye rally zake zinakaa, anakemea wengine, wengine wanafanya wakae wadogo. Huyo akiingia kwa urais, nakwambia Kenya mtalia. If it is Rigathi mnataka hii nchi, we have a long way to go. Kenyans, we have a long way to go, because if your solution is Rigathi, then we are lost as a country. Yes, hii solution. Ruto pale yako yenye amefanya, wacha nikwambie, if you put Ruto and Rigathi, choose to Ruto, because hiyo kidogo Rigathi, he can't solve this country. From the way he talks, he's very emotional. We don't want an emotional leader, because kuna kitu itatendeka Kenya, ataongea out of emotion. And as a leader, you have to be sober no matter what is happening in a country. A leader that anatukana and a leader mwenye anatumia emotions zake kupigana. Unajua kama Rigathi angekuwa na agenda, angetuambia hii ndio mimi nilikuwa DP nikanitoa, lakini hii ndio kitu nilikuwa nataka kuwapatia Wakenya. But the only thing he could tell us is Ruto must go, one time, ndio agenda. As a youth, that is not what I want. And for the youth wenye wameangukia hiyo slogans, youth, if we are, not, we are calling ourselves Gen Z, if we do not save this country, there is Alpha Kids. The same way sisi tunasema kina Chichi millennials, nyinyi ndio mmetuweka hapa. Alpha Kids watatuambia, by the way, Gen Z, you are the problem of this country.
Kwa hivyo mchakato mzima wa kutafuta mgombea hautakuwa wa haki.
Thank you. Hautakuwa wa haki.
Felix, utasema nini mchakato mzima wa kumpata mgombea ambaye labda atamenyana na Rais William Ruto utakuwa vipi? Utakuwa ni wa haki wakati ambapo tunamsikia kiongozi kama Rigathi Gachagua akisema ndio upinzani unasema wataja pamoja wachague mmoja ambaye labda atamenyana, lakini tumemsikia akisema kwamba I'm the suitable candidate wa kuweza kumenyana na Rais William Ruto. Mchakato huu wote utakuwa ni wa haki?
Acha nikwambie ukweli. Sitakudanganya. Hata wakuje watu saba wote wawekwe wakuwe president, lakini ukipigia mmoja umepigia wote. Hamna mtu ambaye atakaribia our president as we speak, because none, even Mheshimiwa Rigathi Gachagua, none, hata yeye mwenyewe hakuna mahali amesimama akasema nilikuwa nataka hii akakataa, nikamwambia afanye hii akanifukuza.
Kwa nini? Kwa nini?
Anasema tu nimesikia alifanya, nimesikia atafanya, nimesikia. Wewe utafanya nini? Tuongee ukweli. Hao wengine ni emotions. Since Mheshimiwa aapishwe, our president, kumekuwa na so many vuguvugu. Sijui zingine zilienda wapi. Ilikuja ya Morara, ikakuja ya Matiang'i, ikakuja sijui ya nani. Saizi ziko kwa sijui wengine wanasema sisi Linda Mwananchi, sisi sijui ni kina nani.
Tunalinda mwananchi.
Wewe na nani? Wewe na nani? Ni wewe mwenyewe. Useme sisema mimi ni. Kwa sababu we are not going to elect, we have learned it, my friend. Kumbuka kitambo, the, let me not say millennials, wale wakale kidogo, they used to vote six piece. Ile sijui ni suti. Oh, watu wetu suti, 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 suti. Nikauliza, alafu iliwapeleka wapi? Iliwapeleka wapi nyinyi watu wa suti? Saizi acha nikwambie, any youth get to any party. By the way, I welcome you to ODM. If you can come to ODM.
Sera za ODM zinamhusisha kijana kama maamuzi?
Yes, hata sio siri, hata sio sera peke yake. Kuja kwa sababu there is an opportunity for you to first to be molded, for you to be shown away, the right way, and for you to have independence of kutumikia watu wako. Na man, pale Viga niko naambia wana youth pale, there's this issue of goonism, watu kulipwa and all that. That is a trap for a politician.
Wewe patia watu every Saturday. Wamezoea kupewa 2,000, 3,000. The next weekend usipowapea, itabidi watafute. Hawataenda mbali, wanajua mahali ziko, watakuja kwako.
Kwako.
I've told people of Vihiga, stand up, stand firm. Mtu akikulipa, lipa, chukua, usiende. Kwa sababu hata kufuata. Kwa sababu ni pesa, si imekuja pesa. Mi chukua pesa, lakini tumia nini? Akili. Let each and every youth who is outside there register to vote.
Kama mpiga kura.
Sio tu kelele pale mtandaoni kila mahali tu kuna kelele. Tafadhali register, register for vote and then be part of the making. Don't be the process. Unajua wametumika sana. Tunatumika sisi kila saa. Ndio pige mnipigie. Ukishapigiwa wazee wana disappear, let me say disappear. Let us be part in that making. Wakitoa wakisema we want to do this, naambia no. Sio hiyo. Sisi kwanza tunataka maji. Sisi kwanza tunataka healthcare. Tunataka hii na hii na hii. And that is the way where our president is heading. Let me tell you, two term is inevitable. I'm not lying to you. Hii mambo yenyu mnasema sijui one term nini, hiyo ni yenyu tu huko, kwa sababu wale wanasema umeruka, wale wanasema hiyo mambo ni yao tu, ni sawa, lakini let me tell you, the president is getting back and he's getting back better because the things that he's working on, let me tell you, hata si Singapore, we are going far.
Wale wanasema. Aha. Na vijana watakuwa kwenye maamuzi, meza ya maamuzi.
Watakuwa kwenye, I'm telling you for a fact, because he has learned.
Aha.
As a dad, me, I'm telling you, he has learned because he was taking people anawaweka akifikiria watafanya kwa sababu wameongea kizungu mingi, wana ma PhDs, wana nini, lakini right now our president has learned and he knows that now the future is in the youth.
Aha. Ehe. Ehe. Aha.
And this youth has to be given a chance, not just a chance, but given a mandate and a responsibility for them to actualize.
Aha. Kabla umalize, zungumza na wapiga kura wako na kupa sekunde 30 pia.
30, mingi lakini ni sawa.
Sekunde 30. Ehe.
Karibu niongee Kiluhya lakini ni sawa. Watu wa Vihiga, especially the youth, the mothers and the fathers, when you're going to vote, do not vote just for a name. Do not vote just because of mtu ana pesa ama na nini. Let us be very wise. Go to the ballot and vote for a person mwenye ataregesha Vihiga ama atapeleka Vihiga mahali ambapo inafaa, na si mwingine, yours truly.
Shukran.
Anytime.
Shukran sana Felix. Ndia, kauli yako ya mwisho.
Okay, for me, what I will say to my generation, to my mothers, to my fathers, and kila mtu pale yako. Failure teaches us what success needs. Whatever we have failed in this country, inamaanisha there is something better. So let's give people opportunities according to what they can deliver, not the money, not their favor, ama hao ni favorites, ama ni whatever. Tusipige kura na emotions, tupige kura tukiwa sober because we need Kenya. Now we want a better Kenya for our children and we want change from every corner. Na pia kilio yetu kama Wakenya, na nataka kuongelesha kila kiongozi, please just tulikuweka tu hapo tufanyie kazi. Hakuna vitu mingi tunakuitishanga, hizo zingine ni zenyu. Work for us and for the youth who are vying, and uongelesha watu. Kura si online, kura ni ground.
Aha.
Na tufanyie kazi, and we are here, we will call you accountable. We are here for Kenya, for generations.
Great.
Yeah.
Asante sana Ndia, na tunakutakia kila laheri. Felix, shukran za dhati, tunakutakia kila laheri. Utakapopata hiyo nafasi, hakikisha kwamba unawafanyia watu wa Vihiga kazi.
Itakuja hapa tu.
Shukran sana. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, kilicho na mwanzo kina mwisho. Tumefika tamati wa mazungumzo ya siku ya leo kuhusiana na ajenda ya vijana siasani. Ndani ya nyumba nimekuwepo naye Christabel Ndia ambaye ni naibu kinara wa vijana Mkenya Daima Party, pia ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Kando yake tunaye Felix Alois Rajuai ambaye ni mgombea wa useneta kaunti ya Vihiga na pia kumbuka kwamba ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Hawa wawili wamenisaidia kuangazia masuala kuhusiana na ajenda ya vijana siasani. Shukrani za dhati kwa wale wote wameweza kutegea na wale wote ambao wamefanikisha kipindi hicho. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Chichi Josephine. Kwa heri kwa sasa.